Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo zimetokea katika uwanda wa michezo na burudani. Lakini leo ninayo taarifa kutoka kwenye masuala mazima ya kimuziki kutoka kwa msanii Mbosso Khan mkubwa kutoka pale WCB Wasafi Classic Baby. Ameleta mpya bwana. Sasa mara baada ya kuwa Baraza la Taifa limetangaza vipengele vya tuzo mbalimbali kwa maana Tanzania Music Awards 2022, 2023, limetangaza vipengele vyake na wasanii ambao wanagombea vipengele hivyo au wanapambania vipengele hivyo ambavyo wanatakiwa kupigiwa kura. Lakini kwa Mbosso imekuwa tofauti kidogo, ameweza kulalamika kwa EP yake kutoka au kutopata nafasi kwenye kipengele cha album bora ya mwaka ambayo imefanya vizuri, kwa sababu yeye binafsi anaamini kwamba yani albamu hiyo ilifanya poa sana. Kwa hiyo kama Tanzania hajaona yani kwa maana ya BASATA kama hawajaona umuhimu wa kuweka albamu yake au EP yake kwenye kipengele cha albamu bora, basi binafsi anaona kwamba haijakaa sawa sana. Sasa binafsi amesema kwamba amekatishwa sana tamaa kuona kitu ambacho anakifanya kama hakijaonekana, wakati uhalisia ni kwamba kwenye albamu yake kuna ngoma ambazo zilifanya poa zaidi, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika Insta story kwenda kwa wadau ambao wanakuwa wanafuatilia sana, akisema kwamba tatizo la tuzo za Tanzania zinalengaga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuamudu kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya vizuri, waliofanya kweli vizuri uhaki. Labda pengine mie Zumbukuku Kirungi, mniambie nyie Kan EP ilikuwa na kigezo gani cha kuto kuwepo kwenye album au EP bora? Alafu mnambie hizo zilizokuwepo zilitoa hit ngapi? Labda maana Kan EP imetoa, labda maana Kan EP imetoa huyu hapa, imetoa Shetani, imetoa Yataniua na Asalam na nyinginezo. Nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, club na hata waliotoa album pamoja nami album zao zilizima. Tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kujua thamani yao hawataki kushiriki. Mbosso katumia maneno makali, chuki. Hili neno kwa ndio hivyo ni mtazamo wake, lakini ni maoni, na maoni ya mtu lazima aheshimiwe, na ukizingatia Mbosso ni msanii. Anasema kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wao wana wasanii wao ambao wanawaangalia. Sasa Mbosso amesema hayo, lakini Baraza la Sanaa la Taifa lenyewe tayari wametoa ufafanuzi na kusema kwamba wao bwana, hizi tuzo wameziandaa kwa mujibu wa vigezo na masharti kuzingatiwa. Wasanii wameweza kushirikishwa vya kutosha, wadau wameshirikishwa vya kutosha, kwa hiyo hakuna msanii aliyebebwa wala kupendelewa. Kilichopo ni kwamba wasanii waendelee tu kujihamasisha na kujitangaza, wale ambao wapo kwenye tuzo waendelee kujitangaza kwa mashabiki wao na kuwahamasisha waweze kuwapigia kura katika vipengele ambavyo wamewekwa, kwa sababu kama baraza kwa hivi sasa hawawezi kumwondoa mtu yeyote kwenye hizo tuzo na wala msanii hawezi kujiondoa. Kwa hiyo waendelee kujitangaza ili waweze kubeba tuzo hiyo hapo. Kwa hiyo swala la tuzo limekuwa ni mjadala mzito zaidi na zaidi, lakini yote kwa yote ni kwamba sanaa ya Tanzania bwana inahitaji kusonga mbele, inahitaji kukuzwa. Kwa hiyo haitakiwi longolongo ziwepo, wasanii washirikiane, haki itendeke, Baraza na wao wafanye kazi yao, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Ufuatiliaji wa Umela Media, shukrani za kutosha bwana. Habari ambazo zinakuwa zinatokea utaendelea kuzifahamu kupitia hapa hapa kuhusiana na masuala mazima ya burudani na michezo. Asante sana.